Jambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Godlisten Muro, tukitaka kuchambua na kuchakata habari mbalimbali za kimichezo, na kubwa kuliko ni kuhusu Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club ambao wamesafiri moja kwa moja pale kuelekea nchini Botswana. Mimi naitwa Saidi Tundu na hii ni JM News TV. Salia papo papo ili tusikie mengi sana kutoka kwa Godlisten Muro. Mimi hupenda kumuita Engineer Football. E bwana Godlisten Muro, karibu sana bwana kwenye studio zetu za JM News TV. Hapa ndio sehemu ambapo habari zote za kimichezo watu watazipata hapa.
Da, bwana Saidi Tuntu, tunakushukuru sana. Asante sana, ni muda mrefu. Habari za siku nyingi.
Sana. Kwa kweli tunashukuru, ni muda umepita, lakini Mungu anajalia afya zetu zipo ngangari bado.
Inaweza kuwa miaka miwili au mmoja na ushe.
Miaka miwili hivi.
Miaka miwili.
Kipindi hicho tangu ni muda mrefu sana, ni muda mrefu.
Ya nyakati hizo bwana. Nyakati hizo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaendelea vizuri.
Ndio.
Pole pia kwa yale yaliyotokea.
Tayari tumeshapoa na maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda. Kikubwa tuendelee kuomba uzima na afya.
Hakika.
Na binafsi nimejisikia raha sana kukaribishwa na kualikwa na JMTV, miongoni mwa media bora zinazofanya vizuri kwenye engo ya michezo, mpaka kufikia pia kunipigia simu na kunialika.
Ndio. Ndio. Hakika. Hakika. Ndio.
Najisikia faraja na nafurahia hichi. Ndio maana nimefanya ratiba zangu zote nihakikishe kwamba nipo, tunaendelea kupiga zile swaga zetu
Za kimichezo zaidi.
za football.
Ndio.
Yes,
Lakini sisi tunashukuru sana bwana Godlisten Muro, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini kwa kweli umekuwa ni muungwana sana.
na na
Wakati wote tunapokuhitaji basi unaitika.
asante. Mungu mwema.
Hakika. Yote kwa yote tunaelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa wa Gaborone dhidi ya Simba Sports Club ambao utakaopigwa pale nchini Botswana.
Na kabisa.
Tuambie, Gaborone ni timu ya aina gani?
Yes, Saidi, ukizungumza Gaborone unaizungumza moja kati ya vilabu vikongwe pale katika taifa la Botswana. Botswana ni taifa ambalo linapatikana kusini mwa Tanzania. Kwa watu ambao hawafahamu labda ramani na masuala ya kijiografia, ipo juu kidogo ya Afrika Kusini.
Ndio.
Yaani kutoka Afrika Kusini kama unakuja huku kaskazini, juu yake ndo kina Zimbabwe, kina Botswana hao, kina Namibia, Angola na kadhalika, kina Msumbiji. Lakini taifa la Botswana utafahamu miongoni mwa timu zinazopatikana sana ambazo zinafahamika kwenye ukanda wetu, hasa kwenye taifa letu, kwa sababu labda ya vilabu vyetu vimewahi kucheza na vilabu vya Botswana.
Ndio. Ndio.
Inawezekana Township Rollers ambayo ishaikuja hapa wakacheza na Young Africans, wapo BDF 11, kwa kirefu chake ni Botswana Defence Force, timu ya jeshi ya Botswana iko pale Botswana.
Ya jeshi hiyo.
Wanawezekana Jwaneng Galaxy ndio jina ambalo kwa miaka hivi karibuni, sababu wamecheza na Wekundu wa Msimbazi mara mbili, moja waliomzuia Simba kwenda makundi, Simba ikabidi akapambana na Red Arrows kwenda kwenye hatua ya makundi ya shirikisho, maana walimuondoa Simba asicheze Champions League akaenda shirikisho.
Linasikika zaidi. Ndio. Hakika.
Ule mfumo ulishakufa. Ya ukizidiwa huku kwenye preliminary ya Champions League unadondokea shirikisho, haupo tena.
Yaani hakuna tobo la kupenyea msimu huu.
Hakuna mlango, wanasemaga hakuna mlango wa uani ule.
Ndio, hakika.
Alafu pia kuna club tofauti tofauti, lakini msimu uliopita klabu iliyokuwa inafahamika sana ni Orapa. Orapa United ambao walifika mpaka hatua ya makundi.
Ndio.
Sasa ukiigusa Gaborone United, kwanza Gaborone yenyewe ni nini? Gaborone ile title tu inajieleza. Mji mkuu wa Botswana unaitwa Gaborone, ndio capital city, yani kama Tanzania Dodoma, Afrika Kusini Pretoria, utazungumza sijui Morocco Rabat, Misri pale Cairo.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Cairo ya Botswana ndio Gaborone. Kwa hiyo wale ni watoto wa mjini.
Yaani watoto wa mjini wenyewe wanajidai kabisa yani.
Makao makuu ya nchi ndio inapotoka timu pale.
Ya nchi. Hakika.
Kwa hiyo tunaamini ni miongoni mwa timu ambazo zinatoka kwenye maeneo ambayo kila kitu kipo, huduma zote. Kwa hiyo ukigusa sasa Gaborone United unaizungumza kwenye mafanikio ya soka la Botswana, ni klabu namba 2 kwa ubora hasa kwenye ligi yao, kwa maana Botswana Premier League.
Ndio.
Kwa sababu klabu namba 1 kwa ubora hapo unaozungumza Township Rollers.
Ndio.
Township Rollers unakumbuka walikuja kucheza na Young Africans wakati fulani hapa. Jezi zao zinafanana na jezi za klabu kutoka Argentina, inaitwa Club Atletico Boca Juniors, timu ya zamani ya Maradona, Carlos Tevez, Juan Roman Riquelme na kadhalika. Ni kama njano kidogo na vina blue kidogo kama sio zambarau.
Ndio.
Kwa hiyo Township Rollers ndio mabingwa wa muda wote wa ligi ya Botswana kwa vikombe 16. Wanaofuatia sasa ni Gaborone wenye vikombe 8, ambao kikombe cha 8 ndio kikombe walichokichukua msimu uliopita.
Kwa maana yake bado wako moto kweli kweli.
Yes, na ndio kikombe ambacho wakati wanachukua ubingwa wa ligi Ndo wakapata tiketi hii ya kucheza Champions League ambao wanakwenda kucheza na Simba.
Ndio.
Tukumbuke ligi ya Botswana iko nje ya zile ligi 12 bora barani Afrika. Maana yangu ni nini? Ni ligi ambayo inatoa timu mbili tu Afrika. Champions League moja, shirikisho moja.
Shirikisho moja.
Tofauti na ligi ya Tanzania ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika, inaruhusiwa kutoa timu 4, mbili Champions League, mbili shirikisho.
Shirikisho.
Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ligi 12 bora ligi ya Botswana haipo. Manake ligi 12 bora kwa kuzilisti haraka haraka tu, ya kwanza ni Misri, ya pili ni Morocco, ya tatu ni Afrika Kusini, ya nne pale wameingia Algeria, ya tano ni ligi yetu Tanzania, si ndio?
Tanzania. Ndio. Ndio.
Nyuma yetu sasa ya sita iko Tunisia, ya saba wako Angola, ya nane Congo DR, ya tisa Sudani, ya 10 Ivory Coast, 11 Libya, 12 unashuka Nigeria.
Ndio. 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 Hakika.
Hizi ndizo ligi 12 bora kwa ubora wa ligi barani Afrika. Kivipi? Ni kwa sababu vilabu vyao vinafika hatua ya makundi na kuendelea. Huwezi ukawa ligi bora kwa point unazozikusanya kwenye ule mchakato wa CAF 5 year ranking wa misimu mitano mitano nyuma kama klabu yako haifiki makundi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Tanzania pamoja kuwa ligi tano bora, ni timu tatu tu zimekusanya hizo point kwa hii misimu mitano iliyopita. Ni Simba, Yanga na Namungo.
Hakika.
Basi Namungo ana 0.5. Kwa hiyo kwenye point 82.5 tulizokusanya CAF, ligi ya Tanzania imekusanywa na timu tatu tu, Simba, Yanga na Namungo.
Ndio. Na Namungo.
Sasa kwa upande wa Gaborone, amini kwa upande wa Botswana, ligi yao watu waliokusanya points kwa miaka hivi karibuni misimu mitano, sana sana ni Jwaneng Galaxy, wako hao Orapa United pia.
Ndio. Okay.
Sivyo? Kwa sababu walifanikiwa kucheza makundi.
Ndio.
Huwezi ukakusanya zile points kama timu yako haijafika makundi. Ukiishia kwenye preliminary, hii hatua ya awali, whether ni first round ama second round, haukusanyi pointi yoyote CAF.
Ndio.
Kuna siku utaelezea hapa kupitia JMTV mchakato wa zile pointi zinakusanywaje.
Utadadavua vizuri kabisa juu ya hilo. Maana hilo nalo ni somo kweli kweli hilo.
Kabisa. Kwa hiyo Gaborone ukiwagusa sasa wanatoka kama mwakilishi pekee wa Botswana. Jwaneng hayupo, hayupo Township Rollers, hawapo BDF 11, hawapo Orapa United na vilabu vingine tofauti tofauti kutoka Botswana.
Ndio. Maanake Botswana wamesema bwana, tunawaruhusu sasa Gaborone, nendeni mkapambanie.
Na si kwa bahati wala zawadi, ni kwa sababu wao walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Botswana msimu uliopita.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo ukiwagusa Gaborone unaigusa miongoni mwa timu kubwa ndani ya Botswana. Kimafanikio, Gaborone United na Township Rollers ndo Simba na Yanga za Botswana. Na wala sio Jwaneng. Mtu mwingine anaweza akafikiri Jwaneng ndo tulikuwa tunaifahamu sana.
Ndio.
No, thank you. Ni kwa sababu wamesikika miaka hivi karibuni. Ni sawa na Misri useme Pyramids. Kwa sababu tu ni bingwa wa Champions League msimu uliopita akimfunga Mamelodi na kina Mayele wake, unazungumza kina Ibrahim Blati Toure yule Burkina Faso, timu yao ilikuwa bora Pyramids, lakini ukiitaja Misri unasema Zamalek na Al Ahly.
Ndio. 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 Au ndio vigogo.
Vigogo Morocco, Berkane kawa bingwa wa shirikisho, lakini vigogo ni Wydad Athletic Club Casablanca na Raja Club Athletic Casablanca, sio?
Ndio. Hakika. Ndio.
Utakwenda Tunisia utasema kina Monastiri sawa, ni timu bora, lakini ukizungumza Tunisia utasema Esperance Sportive de Tunis, utataja Club Africain, utawataja Etoile Sportive du Sahel na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa ufupi. Kwa hiyo ukisema Botswana, vigogo namba 1 Township Rollers vikombe 16, namba 2 ndio Gaborone. Kwa hiyo Gaborone, yes, Gaborone haji kama timu chekea kwa Botswana.
Wenye vikombe 8.
Inakuja kama timu yenye msingi mkubwa wa mashabiki kwa sababu ya vikombe takriban 8. Timu yoyote inayoweza kuchukua ubingwa huwa inashawishi watu kuipenda na kuwa wafuasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni timu yenye wafuasi.
Hakika, hakika.
Naam.
Niambie sasa strength ya Gaborone kuelekea kwenye mchezo huu uko wapi?
Yeah. Yeah, unazungumza strength kwa sababu ya namna ambavyo Simba watapaswa kukabiliana nayo. Timu zote duniani zina maeneo mawili. Zina eneo la uimara, hiyo ndo strength, lakini tuna eneo la udhaifu, hiyo ni weakness.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio.
Yeah, nafikiri unaweza ukarifaa msimu uliopita walichokifanya, lakini pia unaweza ukarifaa michezo mitano ya msimu huu ambao pia tayari msimu umeanza, wanakamata nafasi ya 4 kwa sasa, wakina Jwaneng wako juu pale.
Ndio. Ndio.
Utaona kwa msimu huu wao wamecheza michezo minne, wenzao wengi wamecheza mitano kwa sababu wao walipata time kidogo ya kujiandaa na hii mechi dhidi ya Simba. Ndio maana wao wamecheza michezo minne tu, wameshinda mitatu, wana sare moja.
Hakika. Ndio.
Kwa hiyo msimu huu wameuanza wana pointi 10. Ikitokea wanashinda, watawasogelea waliomtangulia wale watatu wa juu wenye pointi 13 na kadhalika, which means inawezekana kwa sababu bado wana mchezo mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo bado ni timu ambayo ukiangalia iko kwenye moto.
Ndio.
Sio Mwalimu Dimitri ambaye amekuwa na timu kwa muda huu mpaka anawapa ubingwa, ameendelea kuwa ni mwalimu ambaye anafanya vizuri sana kutoka kwenye ukanda ule, lakini utawazungumza msimu uliopita mpaka wakakuwa mabingwa, imagine alama 66, brother.
Ndio. Ndio. Ni alama nyingi sana.
Manake yes, gap kati yao na waliofuatia ni takriban pointi 6. Alikuwa anafuata, unakumbuka alikuwa na pointi takriban 60.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu yao ilikuwa kubwa kiasi gani. Zaidi ya mabao 50 walifunga msimu uliopita, huku wakiruhusu mabao 23. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa takwimu tu za msimu uliopita ni timu ambayo ilijiinua kwa kiwango cha juu sana. Imagine kwenye wastani wa timu 16 ukikuta timu inaweza kufikisha alama kuanzia pointi 60 na maana 16 mara 3 ni 78.
Ndio.
Manake maximum ya pointi kwa timu 16, maana raundi ya kwanza mechi 15, raundi ya pili 15, 30 mara 3 ni 90. Kwa wastani wa alama 90 kama maximum, timu ikiweza kuvuka tu alama 65 na kuendelea, maanake hiyo timu inakuwa ina uhakika wa kuwa imevuka asilimia zaidi ya 70 ya malengo yao ya msimu.
Ndio.
Kwa hiyo wao walikuwa na msimu huo mzuri kwa msimu uliopita, lakini utakumbuka pia miongoni mwa watu muhimu ambaye alikuwa bora sana kwenye kikosi chao, huwa mara nyingi tutasema zile takwimu za mshambuliaji ama watu ambao wanatengeneza nafasi kwenye eneo la kiungo, viungo wao wawili ambao walifanya vizuri sana, Mothusi pamoja na Mothusi Johnson.
Ndio. Mm. Mm.
Mothusi Cooper ni miongoni mwa viungo wao muhimu sana, lakini Mothusi Johnson pia ni miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri sana, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kuzuia kwenye eneo la kiungo na kuifanya timu ikalinki vizuri.
Ndio.
Lakini striker ambaye alifunga mabao 14 ambao ulikuwa ni mchango mzuri kati ya mabao 56 tuliokuambia msimu uliopita.
Mabao 14 amechangia yeye kwa timu yake.
Of course unaongea karibia robo ya mabao ya timu kwa msimu. Hiyo ni asilimia 25 kati ya 100 mtu amefunga yeye peke yake.
Mm.
Hapa unamzungumza Thatayaone Gamanyane ambaye ndio
Tunatamka tena sasa hiyo. Thata.
Thatayaone Gamanyane ambaye huyu ni Botswana.
Ndio.
Kumbuka majina ya Kibotswana, wale Waswana, Shwane yanafanana sana na Afrika Kusini, Lesotho.
Mm. Unaweza ukakata ulimi ukifanya masihara.
Mapema tu. Inawezekana makabila fulani yanayopatikana Tanzania kama wale Wasandawe wanazungumzwa ni binadamu ambao wanaweza wakakizungumza vizuri lugha hizi za chini kama Wazulu, Kizulu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa majina ya Afrika Kusini, Botswana, Lesotho, Swaziland ambaye mmoja sasa hivi inaitwa Eswatini, nafikiri ni ile Swaziland, sasa hivi inaitwa Eswatini.
Ndio.
Mpaka Namibia, ule ukanda majina yao hayapishani sana. Si ndio?
Ndio.
Ndio maana unakuta South Africa msimu uliopita Stellenbosch alikuja mtu mmoja anaitwa Thabo Moloisane, defender yule wa Stellenbosch wakati anacheza na Simba.
Ndio, ndio.
Huyu anaitwa Thatayaone Gamanyane. Sijui kama unaona majina yanavyoingiliana.
Ndio. Kuna linki kidogo ndani yake hapo.
Jwaneng Galaxy walikuja na kocha South Africa anaitwa Morena Ramoreboli, ile wanakuja kucheza na Simba hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ukanda mmoja, wanashirikiana vitu vingi, asili ya watu wa pale.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Thatayaone Gamanyane ndio alikuwa top scorer kwa upande wa timu. Hakuwa top scorer kwenye ligi. Alikuwa top scorer kwa upande wa timu mabao 14.
Lakini inaonekana timu ya Gaborone inafikika mbali na wastani mkubwa wa magoli.
Ya kufikika, unajua hakuna timu inamaliza msimu haijaruhusu bao.
Ndio.
Hiyo ni principle ya maisha ya football.
Ndio.
Unaweza ukamaliza unbeaten, yani kwenye msimu hukufungwa, hukupoteza mchezo, lakini huwezi kumaliza kwenye msimu hukufungwa bao.
Ndio.
Yani watu tuweke sawa hapa. Kupoteza mchezo na kufungwa bao ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ukishinda 5-2 umeshinda au hujashinda?
Umeshinda, hujapoteza.
Umepoteza mchezo? Ila umeruhusu bao.
Lakini umeruhusu bao.
Excellent. Arsenal alicheza 2003 2004, anakuwa bingwa pale EPL, alicheza mechi zote hakupoteza.
Ndio.
Unbeaten mechi 38, akishinda 28, nakumbuka alishinda 26, mechi 12 akasare.
Ndio.
Kwa kwenye sare kuna 1-1, kuna 2-2, lakini hujapoteza mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna timu duniani hairuhusu bao. Hata Barcelona bora ya Pep Guardiola ile 2009 na 2011 yenye Messi, Xavi, Iniesta, Busquets, kina Pedro, David Villa, Sanchez, Puyol, sijui Pique, goalkeeper Valdes, hawa kina Dani Alves walikuwa top team, lakini waliruhusu mabao.
Mm.
Hata finali iliyomfanya kocha Ferguson 2011 katika uwanja wa Wembley pale London akatetemeka.
Ndio. Ndio.
Barca alishinda bao 3, ila aliruhusu bao moja.
Lakini ndio.
Si Rooney alifunga moja.
Ndio.
Bao lao la kwanza alifunga Pedro, la pili Messi, la tatu David Villa. Lakini waliruhusu bao.
Mm.
Na ubora wao si ndio?
wote waliokuwa nao,
Kwa hiyo kuruhusu bao ni tabia ya asili ya mchezo wa mpira wa miguu. Nini kwa sababu kinasababisha tabia ya asili? Ni mchezo wa makosa. Mistakes zinafanyika.
Maanake one mistake, one chance, one goal.
One goal. Yeah, very sure. Na mistakes zinafanyika kwenye maeneo mengi, namna mnavyojipanga, namna ambavyo timu yako ikishambulia, ikikamatwa sasa imepoteza mpira, namna ambavyo mnaacha nafasi kwenye mipira ya kutenga, labda corner, foul, mna defend vipi, ubora wa golikipa wenu, kwa sababu kuna nyakati timu nzima players 10 mnaweza kuwa mmeingia kwenye mtego, kipa akatakiwa kujiinua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si umemuona Diarra kwenye ngao? Wakati timu imefikiwa kwenye goal line, inabidi mwanaume ainuke sasa kuinua mabega, bwana nitakubebeni nyie sasa kwenye hii save yangu, timu bado iko salama, endeleeni na business ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo iliruhusu ndio mabao 23.
Ndio.
Inawezekana hakuwa wastani mzuri, lakini maana yake ni kwamba walikutana pia na timu ngumu, kwa sababu huku kuna kina Rollers yao Township, kina Jwaneng wako kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Kuna timu unakutana nao ni inamaliza ya mwisho kwenye msimu, lakini umekutana nao labda ulishinda 4-2, ilikufunga mabao mawili.
Ndio. Ndio.
Hawakuwa na wastani mzuri, lakini ndio timu ambayo iliongoza kwa defense nzuri, kwa maana wao waliruhusu mabao 23.
Ndio.
Ndio timu ambayo ilifungwa mabao machache. Kwa hiyo kuna zingine zilifungwa mabao 28, 40 na kitu, 50 na kitu, lakini wao walimanage kuzuia. Sasa ukizungumza dhidi ya Simba ambao waliruhusu mabao 13 tu msimu uliopita.
Ndio.
Simba wamekuruhusu mabao 20 na msimu juzi ule wa 23-24 ambao walimaliza msimu nafasi ya tatu nyuma ya Azam na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliruhusu mabao 25 kama unakumbuka.
Ndio.
Fadu akaingia akatengeneza mekanizmu nzuri ya kujilinda, timu ikaruhusu bao 13. Kwa hiyo akawa amezikata bao 12 za ziada ambazo msimu wa nyuma yake.
Ni nyingi sana, ni nyingi sana.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo wanacheza na timu ambayo iliruhusu mabao 13. Hatuwezi kufanya comparison kwa sababu moja.
Ndio.
Ni timu zinazotoka kwenye ligi tofauti, ushindani tofauti, level ya vilabu tofauti, level ya quality ya mchezaji mmoja mmoja ni tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Huwezi ukaipata quality ya juu ya mchezaji wa Botswana ukamkuta kwenye ligi ya Botswana. Possibly atakwenda ligi ya Afrika Kusini ambao jirani zao wa karibu.
Hakika. Ndio.
Possibly unaweza ukamkuta ligi ya Zambia ambayo ni ligi iko top zaidi kuliko wao.
Ndio.
Possibly anaweza kwenda Angola, Girabola ambayo ni ligi namba 7 kwa ubora, wakati Botswana ipo hata 12 bora.
Ndio. Ndio. Hakika.
Kwa hiyo ukifanya comparison utaona hauwezi kulinganisha kisa Simba karuhusu 13, hawa wa Gaborone 23 mabao ya kuruhusu, ukasema Simba alikuwa bora tu kwa sababu ameruhusu mabao 13. Je, wanatoka nyumba moja? Jibu ni hapana.
Nyumba tofauti, milango tofauti.
Hawatoki nyumba mbili tofauti, milango miwili tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo hawa ndio Gaborone United ambao tunawazungumza, timu ambayo mpaka wanachukua ubingwa walikuwa wameruhusu mabao 23 wakiwa wamekusanya alama 66. Maana grupu la timu, technical bench yao, Mwalimu Dimitri, wanakuwa ni watu ambao walijipanga. Kucheza Champions League sio masiara. Ndio maana hatukuwaona muda mrefu kwenye mashindano na sasa hivi kuwa tumewaona.
Ndio.
Kitendo cha kuwaona kwenye mashindano ni kwamba kuna step wamepiga, whether ni kusajili players bora ndo kama kina Thatayaone,
Ndio.
unazungumza kundi la kina Motus Cooper, kina Motus Johnson.
Ndio.
Kundi hilo kwa ujumla wake ndo limetengeneza kuiona Gaborone ni timu nzito inayotengeneza taa nyekundu kwa Simba Sports kwa sababu ya namna utakavyotakiwa kuiapproach mechi si mchekea. Uzuri na wao ni wekundu.
Ndio.
Yaani kama wangekuwa Bongo ndio wekundu wa Msimbazi kwa sababu jezi yao mama first color kwao ni red. Kwa hiyo na wao ndio wekundu wa Botswana
Kwa hiyo kesho wekundu wawili wanakutana kwa wakati mmoja.
kabisa. Japokuwa huyu wa nyumbani sasa kwa sababu ndio ana mandate jezi ya nyumbani, probably wao ndio watavaa nyekundu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba wataamua sasa katika huu uzi wao mpya wanaoita uzi wa mtoko, uzi wa sherehe, uzi wa kupeleka posa, uzi wa kuskani, uzi wa kuskani, utaona wao wanaweza huenda labda wakavaa jezi ya blue ama nyeupe kwa sababu wenyeji wao ndio wamiliki halali sasa kwa wakiwa nyumbani wa ule uzi mwekundu.
Ndio. Uzi wa kuscan na kazia hapo, uzi wa kuscan.
Lakini hatuwezi kuzungumza hayo kwa sababu huwa ni kikao kile cha pre-match meeting, wao ndio huwa wanakubaliana nini kitafanyika. Kwa hiyo wao ndio wekundu wa Botswana na ndio timu bora namba 2 kwa mafanikio ya ligi ya Botswana, vikombe 8 nyuma ya vikombe 16 vya Township Rollers.
Bwana Godlisten MURO, umeeleza vizuri kabisa. Kwanza umepita mpaka kwenye geography kule Davue, umepitia huku kusini wapi.
Kabisa.
Kwa hakika mtazamaji wangu wa JM News TV atakuwa amefaidika na mengi sana juu ya hilo.
Na yes.
Lakini pia umeeleza kuhusu wachezaji wao katika eneo la kiungo. Mimi naona kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Nikikuhitaji basi nitakuomba sana uje uwape nondo bwana.
Na
Na maana muda wote nakuita wewe ni engine ya football.
asante sana, nakushukuru sana pia Saidi. Tumekuwa na wakati mzuri. Asante sana, nashukuru sana japo kuna mengi tutayaona kupitia JMTV. Baada ya mchezo tutakuwa tuna aftermath.
Ndio.
Aftermath tutakuwa tuna kile ambacho cha ziada baada ya kuona mchezo, maeneo yapi yalikuwa yana udhaifu na uimara, ni baada ya mchezo huo. Lakini tujue kuna kuwa na tahadhari kubwa baada ya Simba tu kutolewa na Jwaneng. Tena Simba alishindaga 2-0 kule.
Ndio.
Kumbuka alikuwa amefunga Boko na Sadio Kanouté. Kanuti kaenda Azam.
Kaja uwanja wa Benjamin pale.
Hapa tena wakatangulia Simba wakapata bao.
Wakati huu maji pale Benjamin, maji tele tele.
Mechi yenye maji mengi ilikuwa ya Red Arrows.
Red Arrows.
Red Arrows. Kwa hiyo wanakuja pale Simba akatangulia, kwa hiyo akawa na aggregate ya 3-0.
Watu wakarudi nyuma hivi.
Yes, wakaja watu wakaconvert matokeo, wakashinda mabao 3-1. Kocha Ramoreboli alifanya homework kubwa mno yule South Africa. Sasa Simba wasingependa kale ka historia kutokea Botswana kajirudia, kwa sababu kwa faida tu ya mtazamaji wa kwako, mtazamaji wako Saidi, Simba katika mara 6 zilizopita za hatua ya makundi, kwenye misimu 7 iliyopita Simba amecheza hatua ya makundi mara 6.
Ndio. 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 Ndio.
Ni msimu mmoja tu hakuwahi kucheza hatua ya makundi, kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka nafikiri kwa msimu wa 19-20, msimu ambao ile Clube Desportivo, União Desportivo do Songo, UD Songo ya Msumbiji, ambao ndo alikuwa anachezea ile timu Luis Miquissone, walivyoiondoa Simba hapa 1-1, sare ya 1-1.
Ndio. Ndio.
Miquissone anawapiga bao la foul, Simba wanapata penalti, yule Miraji Athumani alidondoshwa, Simba waliondolewa. Misimu 6 yote wameshiriki kati ya 7.
Ndio.
Sasa kwenye hiyo misimu 6 ambayo Simba kafika hatua ya makundi na kuendelea robo finali na kama hii msimu jana ambao alicheza finali, mara 5 kati ya 6 ambazo Simba kacheza makundi kazipata tiketi zake kupitia timu za kusini mwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Maanake COSAFA. Si unafahamu baraza la michezo la kusini mwa Afrika ni COSAFA.
Ndio, ndio.
Ni mara moja tu Simba alipata kupitia ukanda mwingine ambao ni msimu uliopita walipata tiketi kupitia Ahli Tripoli, wametoka ukanda wa kaskazini maarufu kama UNAF, Union of North African Football. Kwa hiyo utaona Simba geti lake bora la kuelekea hatua ya makundi limekuwa kusini. Utakumbuka dhidi ya Nkana Red Devils, Mbabane Swallows, Nyasa Big Bullets ya kina Peter Banda, unakumbuka Clube Desportivo Primeiro de Agosto ya Angola, Red Arrows ya Zambia, msimu wa kina Joshua Mutale na Andy Boyeli walikuwa Power Dynamo, Simba aliwahi kuwatoa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo utaona Platinum ya Zimbabwe ule msimu wa Perfect Chikwende akiwa Platinum.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona mara 6 kati ya misimu yote 6 ambayo Simba amecheza hatua ya makundi, amecheza hatua ya makundi mara 6 na kuendelea, utaona mara 5 tiketi imetokea kusini.
Ndio. Ndio.
This time tena anakwenda kusini. Ila this time sio tiketi ya kwenda makundi, ni tiketi ya kumtoa hatua ya awali raundi ya kwanza kwenda kwenye hatua ya awali raundi ya pili, sababu atakuwa na mchezo tena baada ya akivuka kwa Gaborone ana mchezo mwingine ndo aende makundi.
Ndio. Ndio, hakika. Ndio.
Sasa je, lile geti lao la kusini utakuwa ndo mguu mzuri wa kutokea?
Hakika.
Tutaona, lakini hiyo nimekupa tu kama faida ambao msimu uliopita tiketi pekee ilitokea UNAF kaskazini kwa Ahli Tripoli ya nani?
Ndio.
Ya Joe Cristovao Paciência aka Babululu.
Ndio.
Walikuja wakachukua chuma 3-1 hapa. Ndo tiketi pekee Simba aliipata kwenye zoni tofauti na COSAFA. Hiyo ni kwa faida yako Saidi na watazamaji wako.
Hakika. Umejazia jazia hapo.
Naam.
Bwana MURO, mwana nikutakie siku njema.
Nakushukuru sana Saidi, na wewe pia nikutakie.
Naomba ujaze uzito hapa. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, obrigado, obrigado.
Na huyo ni Godlisten MURO akidadavua vizuri kabisa mechi ya Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club, mnyama huyo kukichapa pale katika jiji la Botswana. Mimi ni Said Tuntu kutokea hapa, sina la ziada. Endelea kufuatilia JM News TV kwa habari nyingi sana za kimichezo. Bye bye mpaka wakati mwingine.